Kwenye jamii. Kwa hiyo kuna watu wanajifanya ni wacha Mungu kwamba wao hawezi kushiriki siasa kwa sababu eti siasa zitaruhusu pombe, sijui ushoga. Sasa kama ingia sasa ukapinge. Kwa hiyo ukikaa pembeni, maana yake hata ikija adhabu na wewe inakukuta. Na sheria ya Uislamu inakwambia kama ukiishi katika mji ambao kuna ukafiri umedhihiri na wewe ukaamua kuishi, maana yake umekubaliana nao. Kama vipi hama, nenda kwenye nchi za Kiislamu. Kwa hiyo kama kuhama huwezi, maana yake lazima ushiriki siasa. Hivi kweli mtu anaweza akakwepa siasa? Yaani jifanye wewe shekhe, jifanye wewe mcha Mungu, hivi kweli unaweza ukakwepa siasa? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akajenga shule yake, akajisoma yeye, akawasomesha na wanaye ama familia yake. Mtu huyo hayupo. Serikali ndio inajenga shule, ambayo serikali ya siasa. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema asitembee kwenye barabara ambayo imejengwa na siasa, kwa maana ya serikali. Hakuna mtu ambaye anaweza akakwepa usafiri. Mfano, leo kuna watu wakitaka kwenda Dodoma wanapanda SGR. Tayari maana yake ameikubali serikali, serikali hiyo hiyo ndio anasafiria. Kwa hiyo tayari analipa kodi. Mtu huyo huyo ili aende hija lazima awe na pasipoti. Pasipoti lazima aende serikalini, analipa serikali hiyo hiyo anayosema ya kikafiri labda mfano. Mtu huyo huyo leo utamkuta anakataa, anakuambia kwenye siasa siingii. Kwa hiyo hata ukifanyika ubaya manake naye yumo, yakifanyika mazuri yumo. Sasa mtu huyu anawazuia watu kwamba hatuachie siasa wenyewe, si tu dini na mambo ya dini. Huu utakuwa ni upumbavu, kwa sababu tunaamini kwamba mtu huyo ili uwashe moto nyumbani kwako utanunua kibiriti, utanunua gesi, utapikia, tayari umeikubali serikali. Hata ukiwa msikitini utaweka umeme, ukiweka umeme tayari utakuwa umelipa pesa, imeenda kwenye serikali hiyo ya kikafiri unavyoiona. Kwa hiyo wewe utachomokea wapi? Kwa sababu hatuishi mbinguni, tunaishi duniani, lazima tushiriki siasa. Kwa hiyo mimi nawagusa wale ambao wanasema haifai hata kushiriki kwenye siasa. Hawa ndio katika yale makundi manne, kwamba mtu ambaye anajua na hajijui kama anajua, na mtu ambaye anajua na anajua kuwa yeye anajua, lakini pia kuna mtu ambaye hajui na anajua kuwa yeye hajui, na kuna mtu ambaye hajui na hajijui kuwa hajui. Sasa kuna wengine miongoni mwao ambao wanashawishi haya ni wale ambao hawajijui na hawajijui kuwa hawajijui. Kwa hiyo wale ambao pia wanajua lakini hawajijui kuwa wanajua, hawa nao ni mzigo. Lakini mtu ambaye anajua na anajua kuwa anajua, huyu ndio anafaa. Na kuna mtu ambaye hajui lakini anajua kuwa yeye hajui. Kwa hiyo mtu huyu pia naye akifundishwa anajua, atakuwa na faida kwenye jamii. Kwa hiyo kuna watu wanajifanya ni wacha Mungu kwamba wao hawezi kushiriki siasa kwa sababu eti siasa zitaruhusu pombe, sijui ushoga. Sasa kama ingia sasa ukapinge. Kwa hiyo ukikaa pembeni, maana yake hata ikija adhabu na wewe inakukuta. Na sheria ya Uislamu inakwambia kama ukiishi katika mji ambao kuna ukafiri umedhihiri na wewe ukaamua kuishi, maana yake umekubaliana nao. Kama vipi hama, nenda kwenye nchi za Kiislamu. Kwa hiyo kama kuhama huwezi, maana yake lazima ushiriki siasa. Kwa hiyo hatuishi mbinguni, tunaishi duniani. Kwa hiyo wale wajinga wanaosema, mimi nasema hao ni wajinga, kwamba mimi sitashiriki siasa, tuwaachie wenyewe, dini na mambo ya dini, wewe utakuwa ni mjinga na nusu, kwa sababu wewe huna uwezo wa kujenga shule yako, huna uwezo wa kujenga hospitali yako, na barabara utakayopita unapita barabara imejengwa na serikali, utakuwa unalipa kodi. Wewe ukinunua kibiriti umelipa, ukienda kununua unga dukani umelipa. Wewe utakwepa wapi siasa kama sio yani sawa sawa kama unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Kwa hiyo watu wenye mfumo huo wanakataa siasa, lakini kwenye siasa wamo. Kwa hiyo anachokataa ni kwenda kupiga kura tu, lakini sio kwamba siasa anaweza akaikwepa. Huwezi kuikwepa siasa. Huo ni uhuni. Hatuwezi kukwepa, kwa sababu ukiweka umeme hata msikitini umelipa kodi. Ukinunua kibiriti umelipa kodi. Chochote utakachokifanya. Na kama vipi uanzishe barabara yako, utengeneze mwenyewe barabara yako, usitumie barabara ambayo imejengwa na serikali, kwa sababu tayari utakuwa umepita humo humo. Ili uende hija, basi tafuta mbinu zako wewe mwenyewe za kuondoka, usipande ndege, usiwe na pasipoti, alafu tuone kama utafikaje. Kwa hiyo siasa hatuna uwezo wa kuzikwepa. Kwa hiyo hawa ni bla bla tu ya maneno. Wanachokataa wao ni uvivu wa kwenda kupiga kura, lakini sio kwamba kwenye siasa hawamo. Maana yake yeye mwenyewe kasoma shule ya serikali. Ni siasa hiyo. Ni siasa hiyo. Watoto wake wanasoma shule ya serikali, ni siasa. Kwa hiyo utachomokea wapi? Kwa hiyo wale ambao wanawashawishi watu kwamba mashehe bakini tu kwenye dini, acheni mambo ya siasa, huu ni uhuni, uhuni uliopitiliza, kwa sababu zikitungwa sheria mbovu, mfano sisi tumeona madhara kwa Uislamu.
Zilikuwa zilitungwa sheria, kuna miaka ilitungwa sheria mambo ya ugaidi, kwa sababu Waislamu walikuwa wachache.